Sensa kwa maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, awali ya yote naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye ukarimu aliyetujalia afya njema, uzima uliotuwezesha kukutana hapa leo katika shughuli hii fupi yenye maudhui muhimu na yenye tija kwa taifa letu. La pili, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na vyombo vya habari kuhudhuria katika mkutano huu ambao unahusu kutoa taarifa kwa umma kuelekea zoezi la kuhesabu watu ambalo utekelezaji wa awamu ya pili wa zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Ndugu waandishi wa habari, niamini sana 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 mwitiko wenu huu katika ni kielelezo tosha cha jinsi ya vyombo vya habari vinavyotambua umuhimu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kadhalika, ushiriki wenu katika mkutano huu pia ni kielelezo cha jinsi mahusiano mazuri kati yaliyopo kati yenu na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kama tunavyofahamu, tarehe 23 mwezi huu wa Agosti, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetangaza siku ya sensa ya watu na makazi, ambapo maandalizi yake kwa ujumla yameshafikia 99%. Tangu hatua za mwanzo za maandalizi hadi sasa tunavyoelekea kuhesabu watu, takriban siku 6 hadi 7, ambapo jumla ya maeneo ya kuhesabia watu maeneo 4313 katika shehia 330, 4313 katika shehia 388 kwa Unguja na Pemba yametengwa wakati wa awamu ya kwanza wa utekelezaji wa zoezi hili la sensa. Ndugu waandishi wa habari, zoezi la kuhesabu watu litaanza rasmi saa 6 usiku na dakika 1 kwa kukusanya taarifa za watu waliolala katika mipaka ya Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 22 Agosti 2022. Kwa kuanzia katika maeneo ya makundi maalum yakiwemo wanaosafiri, viwanja vya ndege, waliokuwemo kwenye meli, kwenye visiwa, wasio na makazi maalum. Zoezi pia litaendelea kwa makarani wa sensa ambao wataanza kazi yao rasmi kuanzia saa 12 kamili asubuhi kupita katika kaya kuhoji kaya hizo ili kupata taarifa za sensa. Usiku wa kuamkia siku ya tarehe 22 Agosti 2022, yaani kesho, utakuwa ni usiku maalum wa mkesha wa sensa ya watu na makazi. Naomba nirejee tena hapa. Usiku wa siku ya tarehe 22, yaani kesho, utakuwa ni usiku maalum kwa mkesha wa sensa ya watu na makazi, ambapo mambo mbalimbali yatafanyika. Moja katika kubwa ambalo tumelizoea ni upigaji wa fashifashi, zitapigwa katika maeneo mbalimbali ya Tanzania yakiwemo eneo la Zanzibar. Kadhalika usiku huu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan itakapofika saa 2:15 atatoa taarifa rasmi ya maandalizi ya sensa na kuwaalika wananchi kushiriki katika sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Vyombo vyote mnakaribishwa ili muweze kutoa taarifa hiyo kwa wananchi. Ndugu waandishi wa habari, kabla tarehe 23 Agosti, karani wa sensa atatumia siku mbili, yaani tarehe 21 na 22, yaani leo na kesho, kwa kutambua eneo la kuhesabia watu pamoja na kuanza kukusanya taarifa za dodoso la jamii. Dodoso la jamii litajibiwa na kiongozi wa shehia ambalo linalenga kukusanya taarifa za huduma zote za kijamii zinazopatikana katika shehia husika, zikiwemo vituo vya afya, hospitali, huduma za fedha, masoko, ATM, skuli na huduma nyingine za kijamii zinazopatikana katika shehia. Karani wa sensa pia ataanza kazi ya kuhoji kaya kuanzia tarehe 23 kama nilivyotanguliza awali, kuhoji dodoso la msingi la sensa na hatimaye Kumalizia na dodoso la majengo ya anwani makazi katika shehia husika. Hivyo ofisi imeandaa utaratibu maalum wa kuhoji kaya za viongozi wakuu wa kitaifa hapa nchini. Tunategemea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atahojiwa mapema iwezekanavyo asubuhi ya siku ya tarehe 23, na viongozi wengine wakuu wa kitaifa wataendelea kuhojiwa muda hadi muda. Tunakuombeni vyombo vya habari mshiriki katika zoezi hilo pia. Sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inatarajiwa kuhesabu jumla ya kaya 342,400, ambapo Unguja ni kaya 246,600 na kwa upande wa Pemba kaya 95,800. Kuelekea kuanza kwa zoezi hili, tutawaeleza wananchi ushiriki wa kila mmoja wetu ni umuhimu sana, pamoja na namna gani takwimu zinazopatikana zitatumika katika utoaji wa maamuzi yanayohusu ustawi, iwe kwenye huduma za jamii au huduma za kiuchumi, mazingira yanayoishi. Tukiwa na takwimu bora za sensa ya watu na makazi, tutaweza kuisaidia serikali kwa kiwango kikubwa.